Jina langu naitwa Ali Ramadhani Deha, mtaalamu wa videte Mzenga Malindi. Mimi swali langu namuuliza ndugu mbunge. Kwanza nimemshukuru sana katika ubunge wake uanzishaji wa kazi, katutembelea, hatukupata bahati kama hii huko tulikotokea, lakini tuache habari hizo. Ila anasema nguvu tuliokuwa nayo ndogo, sisi wengine suruali zetu zimechanika, zinataka viraka. Maana ya viraka tunataka mikopo, japokuwa mikopo midogo, ili na sisi tuwe na nguvu, tuwe pamoja na wenzetu, tushirikiane.
Unatolewa na taasisi, watakuja watataka vigezo, bwana wewe una kigezo hiki, kigezo hiki una, ndio unavyokosa nini? Mkopo. Ndio maana nimemalizia maneno yafuatayo. Mimi mkikaa mkipiga hesabu vizuri, mkikaa maelewa, niwaleteeni watu mzungumze nao, na watu wangu wa kwanza wenye mikopo yenye tija, wenye mikopo inayotambulika kwa serikali ni mabenki tu na sio watu wengine. Na hata wakija hapo watawaelezeni kanuni zao mpaka mwisho. Mwisho wa maelezo yao mnawapa maswali yanayofanana na ninyi, ili ikiwezekana watikisike kidogo, watengeneze utaratibu unaofanana na ninyi, na serikali hii inataka hivyo. Na ndio maana hata leo wanakwambia mtu akija na kitambulisho kile cha ujasiriamali tunampa mkopo. Mwakani, miaka nyuma tulikuwa tunapata. Haiwezekani, lakini sasa hivi wanafanya kwa sababu maagizo yale wanapewa na serikali, lakini wanapewa kutokana na aina ya watu wanayezungumza nao. Hawa watu wanataka kupewa wana dhamana ya namna gani? Nani anawapigia kifua? Mimi ningekuwa na, kwa mfano labda ningekuwa ni taasisi kama wazoezi, ningekuwa tayari labda mna kiwanja sehemu. Mimi ningeambia twende tukakope mashine. Ningeanza kuambia kwa bali sikupoteza muda, ningeambia twende tukakope mashine. Hazifiki hizi milioni 80, hazifiki hizi. Tena za kisasa zinakoboa kabisa, mchele tu unamweka safi kabisa. Inakuwa yenu. Alafu sasa nyinyi wenyewe mnajihudumia. Na mkitoka kwa mpunga wenyewe unalipa. Alafu mngeona ni baada ya muda mfupi. Lakini sasa hata tukisema tufikirie hivyo, tunaenda kujenga wapi?